Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Anapata brand new car, gari mpya kabisa, very beautiful car ya Subaru Impreza ambayo imetolewa na The Look Company Limited ambayo anaipata mshindi wa kwanza. Alafu kuna zawadi ya kiwanja, kiwanja kizuri kabisa kiko Kigamboni, kimetolewa na dalali Msomi ambaye anaweza kaeleza pia kama kuna muda pia kueleza, kwa sababu pia ni fursa kwa wadhamini wetu kujielezea na huduma zao katika tunapotumia hii platform kuelezea zawadi. And then tuna sofa set ya kisasa kabisa yenye thamani ya shilingi milioni 3 ya kutoka Buy Furnitures, ambayo dada hapa ndio mkurugenzi wa Buy Furniture, ile pale mnaiona Buy Furnitures pale. Alafu tuna zawadi warembo wote hizi sasa nataja tu random. Warembo wote watapata viatu something, vitu vipya hivi, viatu vya kisasa, unajua ni warembo, kwa hiyo mdhamini ametoa shoes for kwa washiriki wote 20 ambaye ni dada hapa, wanaitwa Batches, Butches, yes. Alafu katika hizo zawadi za washindi tuna mshindi atakayepata pesa taslim. Baada ya kusema hayo, napenda pia kuwatambulisha, tupate picha kama ni picha, alafu tuwaruhusu waende and then tuendelee na press yetu. Yes, wakijitambulisha mmoja mmoja and then tupate picha, alafu tuwaruhusu waende, sisi tuendelee na press.
Thank you so much. My name is Yvonne Paul, 20 years old, representing Dar es Salaam Zone.
Ongea na kwa Kiswahili.
Habari wa Tanzania, naitwa Hoyce Baganoba, ni mwakilishi kutoka kanda ya kati, nikiwakilisha mkoa wa Dodoma. Asante.
Nataka Yvonne kaongea Kiingereza vizuri, ongea na Kiswahili. Ukiongea Kiingereza ongea na Kiswahili.
Habari Tanzania, kwa majina naitwa Yvonne Paul na miaka 20, nawakilisha kanda Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Rema Cuthbert Ndimira, ni mshiriki wa Miss Tanzania 2020 kanda ya Kaskazini, nawakilisha mkoa wa Arusha.
Asante. Kwa majina naitwa Sarafina John, nawakilisha kanda ya Dar es Salaam.
Hello, naitwa Gloria Stella, ni mshiriki wa Miss Tanzania kutoka kanda ya Ilala, Dar es Salaam. Thank you.
Habari, naitwa Abdalla Mwemba, nawakilisha mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa.
Habari, naitwa Samia Hakam, nawakilisha Arusha.
Habari, naitwa Bernice Jokari na miaka 24, nawakilisha Kinondoni.
Habari, naitwa Radhia, miaka 19, nawakilisha Dar es Salaam.
Jambo, naitwa Ruth Benito, nawakilisha kanda ya Dar es Salaam.
Habari, naitwa Neserian Kivuyo na miaka 21, nawakilisha kanda ya kati, mkoa wa Dodoma. Asanteni.
Habari, naitwa Rose Masere, nawakilisha kanda ya Dar es Salaam.
Habari, naitwa Priska Noelimo, nawakilisha kanda ya Dar es Salaam.
Habari, naitwa Martha Emmanuel Melodi na umri wa miaka 24, nawakilisha kanda ya Dar es Salaam.
Habari, naitwa Benita Tundu, nawakilisha mkoa wa Morogoro.
Habari, naitwa Deolin Mollel, nawakilisha Morogoro.
Habari, naitwa Grace Matubula, nawakilisha Dar es Salaam.
Nawashukuru sana kwa kufika kwenu. Naelewa mna majukumu mengi, lakini mmekuwa mkisupport mashindano haya kwa miaka yote, na kufika kwenu hapa kunadhihirisha hicho, kwa sababu sasa hivi kuna matamasha mengi, kuna mambo mengi yanaendelea, lakini nimeamua kuja hapa. Napenda kuwashukuru kwa hilo.
Kwa kuzingatia umuhimu wa tamasha la Miss Tanzania. Mchakato wa mashindano ya Miss Tanzania ulizinduliwa mwaka huu mwanzoni mwezi wa tatu, ambapo tulizindua rasmi na kueleza mchakato mpya wa mwaka huu ambao ulikuwa umetumika wa kufanya usaili audition. Kwa hiyo mwezi wa tatu tulivyozindua, tulikuwa tuna ratiba ya kufanya usaili wa kanda. Tuna mikoa ambayo inaunda kanda. Kwa hiyo tulipoanza usaili na kanda ya kati, ina maana mikoa ya Dodoma, Singida, Kigoma, Tabora tulifanya usaili na usaili huo tuliufanya Dodoma. Tukapata warembo wengi waliojitokeza, lakini 12 wakawa wamekidhi vigezo. Kwa hiyo mchakato huo ulikuwa unaendelea kwenye kanda zingine zinazofuata, kanda ya kaskazini, kanda ya mashariki, kanda ya ziwa, kanda ya nyanda za juu kusini na kadhalika.